Naitwa Michael Kibendera. Nashukuru sana Waziri Mkuu kupata nafasi hii. Mimi nashughulika na kazi za ujenzi, fundi na mambo mengine. Nilipata kazi ya kukarabati uwanja wa Sabasaba Njombe, wakati Njombe mji inapanda daraja. Uwanja ulikuwa chini ya CCM wilaya. Nilifanya hiyo kazi kwa wakati na nilipomaliza nikaambiwa nitalipwa hela zangu zote. Baada ya kazi ile wakaniambia nisubiri baada ya mechi ya Yanga na Njombe mji. Nikapambana siku ya mechi ya Yanga na Njombe mji, nikawafuata, walitoa kiasi kidogo sana. Wakanambia tena subiri kidogo tutakupa hela yako. Ikaenda hivyo hivyo, ikaja mechi ya Singida ikaenda hivyo hivyo. Baadaye kukamilisha hiyo kazi nilipoteza hela nyingi sana. Nilikuwa na kabiashara kamama na mkaa, nikafunga, nikajua nikikamilisha ule uwanja nitapata hela. Kuna sehemu nilichukua hela kwa watu na vijana wangu wakawa wanadai.
Unadai shilingi ngapi?
Mwishoni nikashindwa, nadai zilizobaki milioni 10,500,000 na wadai Njombe CCM wilaya milioni 10,500,000.
Shilingi ngapi? Milioni 10,500,000.
Ndio.
Ah, tutawaambia Yanga walipe. Mwenyekiti, au tuambie Simba? Mwenyekiti, tuambie Simba Yanga. Tuambie nani? Tuambie nani? Haya bana, tumelipokea kwa sababu mwenyekiti wa chama yuko hapa
Ndio.
na mimi ni mjumbe wa kamati kuu, na viwanja hivyo najua vinaendeshwa kwa ushirikiano kati ya mwendesha ligi pamoja na mmiliki.
Ndio.
Kwa hiyo nimelipokea, usiende mbali, tutaongea na mwenyekiti hapa. Njoo uonane na mwenyekiti wa chama hapa.
Nashukuru sana.
Njoo uonane na mwenyekiti wa chama hapa. Na mjumbe wa halmashauri kuu yuko hapa. Mheshimiwa mwenyekiti wa chama na mjumbe wa halmashauri kuu, na mimi mwenyewe pia mjumbe wa halmashauri kuu. Ile amesema milioni 10,500,000. Ile 500,000 mtafutieni basi apate nauli, alafu hizi zingine atalipa. Njoo huku onana na mwenyekiti alafu tutapangilia hiyo. Ni Njombe. Ni Njombe ndio. Nasema mjumbe wa halmashauri kuu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa huyo. Mwenyekiti chukua namba yake, alafu wajumbe wa halmashauri kuu mpatieni 500,000 yake ibaki 10 ile. Haya, asogee aliyepo, aongee aliyeko karibu na mic.
Naitwa Evaristo Wilson Ngaile. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kero yangu au kero yetu sisi ni kwamba tunayo benki ya Mkoba ambayo ilianzishwa na mzee wetu Mheshimiwa Joseph James Mungai mwaka 1999. Sasa toka hapo sisi kama wanahisa hatujawahi kupata gawio au lugha nyingine ya Kihehe wanasema dividend toka mwaka 99, na kila tukikaa vikao wanatupiga danadana kama sisi wanahisa ambao ndio wana benki wale. Na kinachotupatia uchungu zaidi sisi ambao ndio mabosi wao, waajiri wao, wao wamekuwa wenzetu mstari wa mbele, wana vitu vingi na magari na kila kitu, sisi tunalamba tu mwiko, ambao ndio tumeanzisha ile benki mpaka sasa. Sasa Waziri Mkuu, tunakuomba utusaidie, je, dividend hii inakuwaje? Kwa sababu kila tukienda tunapewa danadana tu. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Mwakilishi yuko hapa, mwakilishi wa benki ya Mkoba, mwakilishi meneja Mrajis. Mrajis yuko wapi?
Mrajisi yuko wapi? Afisa mipango ni nani yule anayekuja? Haya, tumempata nani?
Ni afisa.
Haya, hebu tuambie hili jambo likoje? Mmeshakaa nao, status yake ikoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nilichukue swala hili ili tuweze kulishughulikia.
Basi kaa pembeni na ndugu yetu pale, ongea naye mjue wao kwenye mikutano wamekuwa wakipitisha kitu gani, kwa sababu kuna taratibu zile za mikutano ya wadau wanafanyaga maazimio kuhusu magawio na kila kitu.
Ndio.
Tupate kwanza hiyo ili tusivunje sheria.
Asante.
Haya. Haya, anayefuatia.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa majina naitwa Dr. Charles Balandaje. Nimesimama hapa nikiwa na kero yangu kubwa ambayo imenitesa kwa muda mrefu sana Mheshimiwa. Mimi nimesimama hapa nikiwa kama fundi ujenzi niliyekabidhiwa kazi katika mradi wa Ruaha National Park, ambapo tulikuwa tunajenga majengo ya terminal pale katika uwanja wa kisasa ambao ni wa abiria katika watalii wanaokuwa wanakuja pale. Mheshimiwa, ule mradi ambao tulikuwa tumeingia makubaliano katika boma la kwanza awamu ya kwanza ilikuwa milioni 201, ambapo tumefanya kazi ile kwa uaminifu sana, kwa kujitoa sana, na mbaya zaidi pia nimetumia nguvu yangu kubwa sana kuupusha ule mradi Mheshimiwa. Lakini cha ajabu sasa tumefikia hatua za mwisho za mradi, wakaanza kuleta longolongo katika kufanya malipo. Ikiwa nikidai milioni 3 wananipatia milioni 5, ambapo kiasi kwamba ile niliyokuwa nikipewa ilikuwa haikizi kufanya malipo kwa wafanyakazi wangu. Mheshimiwa, kiukweli ile hali imenitesa sana kiasi kwamba mpaka dakika hii ninadai pesa nyingi sana Mheshimiwa.
Wanacheka kwa sababu umesema ukidai milioni 3 unapewa 5.
Jumla ya pesa sasa hivi Mheshimiwa imebaki nadai zaidi ya milioni 40 Mheshimiwa. Tafadhali naomba msaada wako sana katika hili, kwa sababu kuna watu
Haya, haya. Linasimamiwa na nani hili? TARURA, TANROADS, ni TANAPA.
TANAPA.
Haya, basi sawa. Hebu sogea hapo kwa katibu, tutakuunganisha na tutafuatilia kwanza ili tupate majibu sahihi. Hapo hapo kwa katibu. Mwandikisheni, mwandikisheni.